Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ni maelekezo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha Dodoma haina migogoro ya ardhi. Na mfano mzuri utakuwa kwenye hili la Ndachi, tuanze liishe once and for all. Sasa katika kulimaliza hili ni lazima tuunde timu sasa ambayo itafanya kazi hii. Lakini kabla ya kuunda timu, mimi naelekeza tena mbele yenu viongozi wa mkoa wa jiji kwamba ujenzi wowote ule usimame, kwa sababu tunapozidi kujenga tena bila kibali cha ujenzi tunazidi kukuza mgogoro. Ujenzi wowote ule katika eneo la Ndachi au Broad Acre usimame, na yoyote ataanza kujenga kutoka sasa, maana yake hataki tutatue huo mgogoro, na sisi kama serikali tutachukua hatua kali dhidi ya yoyote yule ambaye anaanza ujenzi sasa ama anaendelea na ujenzi sasa katika eneo lile. Sasa katika hilo la ujenzi kusimama linaendana hand in hand na sisi kuanza na timu yetu kufanya tathmini, na tukishapata hiyo tathmini tukae, turudi tukae kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa tuone tunachukua hatua zipi. Sasa katika hili mimi natoa siku 7 kwa maana ya kamishna msaidizi wa ardhi Dodoma, afisa ardhi wa jiji, mkurugenzi wa halmashauri huko hapa. Natoa siku 7 timu hii iwe imeshaanza kazi yake kwa ujenzi. Kuanzia sasa naamini timu yenu mtaweka nguvu kule, badala ya kusema tuna watu wachache. Sasa kwa sababu tunaenda kwenye operation maalum eneo la Ndachi, ni kuhakikisha kwamba nguvu zote za jiji hamishieni kule, kuhakikisha hakuna ujenzi wote mpya unaanza. Lakini katika hiyo timu mimi pia namuelekeza katibu mkuu wa ofisi, katibu mkuu wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kutoa wataalamu katika timu hiyo ambayo itafanya kazi hiyo maalum ya kwa ajili ya kwenda kuhakikisha sasa tunatambua nini ambacho kinaendelea. Na hii timu itakuwa ni joint, kwa maana RC watatoka watu mkoani, kutakuwa kuna watu wilayani, kutakuwa kuna watu wa jiji na watu wa wizara, sote kwa pamoja ili tuende kumaliza mgogoro huu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.